Mwenyezi Mungu. Walau tara idhi dhalimuna, lau ungeliona wakati makafiri, fi ghamaratil mauti, wakiwa katika kilevi na sakaratul mauti, wal malaikatu, ili hali malaika basitun aidihim, wamekunjua mikono yao wanawatandika makafiri. Akhariju anfusakum, wanawambia zing'oeni roho zenu leo. Alyauma tujizauna adhaba alhuni, leo mnalipwa adhabu ya udhalilifu. Bima kuntum taquluna ala Allah, kwa sababu yale maneno mabovu muliokuwa mukisema kumsemea Allah subhana, ghaira alhaqi, ambayo hayakuwa maneno ya haki. Sijui Isa mtoto wa Mungu, sijui mwanawe wa pekee, sijui tunakuomba kama jina la mwanao wa pekee. Haya maneno mabovu haya yanasababisha wakati wa kutolewa roho wasemaji wake watandikwe na malaika. Bima kuntum taquluna ala Allahi ghaira alhaqi wa kuntum, na mulikuwa nyinyi an ayatihi, kutokana na aya za Mungu, tastakbirun, nyie mlikuwa mnajifanya mabwana wakubwa. Aya za Mungu zinakukatazeni nyinyi hamkataziki. Aya za Mungu zinakuamrisheni nyinyi mkawa hamuamrishiki. Wakati huo malaika wamekunjua mikono wanawatandika. Alafu nguvu za malaika usifananishe kama nguvu za bondia tu fulani. Nguvu za malaika hazifanani na nguvu za mwanadamu. Kwa hivyo ikiwa malaika wanawapiga hawa makafiri wakati wa kuwatoa roho, wanaumia hao makafiri kwa kiwango gani? Sawa eh? Pamoja na kwamba huwaona wameshonewa suti wakati wa pamba katika tundu za mapua na masikio, kwenda kumuaga watu wakamuaga, yule mwenyewe anapiga kelele pale. Mtume anasema viumbe vyote vinasikia zogo analopiga. Zogo anapiga kweli kweli, msinipeleke mnakotaka kunipeleka. Nyie si mmemjengea taizi, au sio? Siku hizi taizi, tarazo zinatiwa katika kaburi, alafu kaburi linashushwa kwa mbwembwe, mashine inabonyezwa ta, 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 alafu linashuka lile te, wanaona kama vile anatoka Unguja kwenda Dar es Salaam. Subhanallah. Ila baiti turabi, yule anapokwenda ni katika nyumba ya dongo, faridan wahidan, peke yake mmoja anakwenda pale. Ahatwa bihi shuhubul ightirabi, yamemzunguka mazingira yote, sio mazingira yote mageni ndio anayokwenda kuyakuta pale. Tayib, mulikuwa aya za Mungu nyie mnazifanyia kibri. Walaqad jiitumuna, wanasimangwa wale waliokuwa na watu, waliokuwa na walinzi, waliokuwa na mabausa. Mungu anawasimanga kupitia malaika wake, anasema walaqad jiitumuna furada, angalieni leo munakuja peke yenu, si mna mabausa nyie, si mna walinzi nyie, mboni mnakuja peke yenu? Kama khalaqnakum awwala marra, kama tulivyowaumba mara ya kwanza. Wataraktum ma khawwalnakum waraa dhuhurikum, mmeacha zile neema zote tulizowaneemesha, unakuja wewe kama wewe, wewe kama wewe. Wama nara maakum shufaakum, wale waombezi wenu, wakubwa wenu, Wote hatuwaoni hapa. Laqad taqatta'a bainakum, mawasiliano na mafungamano yanakatika baada ya mtu sasa kuenda zake safari ya akhera. Kama kulikuwa na mlinzi basi tena, kama kulikuwa na bausa wa kumshughulikia basi tena. Sasa hapo safari yako peke yako, na haijatokea kuzikwa na mabausa hivyo watu. Tayib, Allah tabaraka wa taala anasema hivyo, yadhiribuna wujuhahum, hawa malaika wanawatandika makafiri upande wa nyuso zao, wa adbarahum, wanawatandika makafiri upande wa migongo yao. Aitadhiribuhumul malaikatu min amamihim wa khalfihim ala wujuhihim wa dhuhurihim bimakami'i min hadidi, bakora zenyewe ni za vyuma, wanagongwa kwa nondo, alafu nguvu zenyewe za malaika, huku wanawasimanga. Wadhuku, onjeni adhaba alhariqi, onjeni adhabu ya moto. Kwa nini wanaambiwa onjeni adhabu ya moto? Biitibari ma yaulu. Katika balagha wanasema wakati mwingine unakizungumza kitu kama kishafika, kwa kuzingatia hichi kitu ndiyo kinakoendea huko. Kwa hivyo wanapoombewa onjeni adhabu ya moto, hali ya kuwa ndiyo wanatolewa roho, kwa kuwa ni makafiri, wakitoka hapo wanakwenda katika moto wa Jahannam. Annaru tuuradhuna, moto katika kaburi, asubuhi wanachomwa na jioni wanachomwa. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo hawa watu wenye kuishi kinyume na amri za Allah wawe na uhakika kabisa kwamba wao ni watu wa motoni. Allah mtukufu subhana kwa fadhila zake ametuneemesha akatuchagua kuwa sisi ni ummati Muhammad. Mwezi mosi ile tulisema kauli ya Mwenyezi Mungu, Nabii Allahi Musa alipofika pale katika ule moto ambao aliuona, alipofika pale aliambiwa innani ana Allah, niliyokuita au niliyopo hapa ni Allah subhana, fastami'i lima yuha. Musa, naomba usikilize nini nataka nikwambie. Sawa. Wa anakhtartuka, ili neno ndilo ninalolitaka kwa hapa, kuja kwako hapa wewe, kuwa kwako Muislamu wewe, kuweza kwako kufunga wewe, si kwa mipango yako. Mungu anakwambia wa anakhtartuka, Mungu anakwambia nimekuchagua. Kuna mijitu huko inacheza karata, ushafahamu, wala hawako mbali na msikiti. Kuna wengine wako katika kombe la mbuzi, watu na ndevu zao na adabu zao, lakini wako katika kombe la mbuzi, umefahamu? Lakini wewe kuja msikitini si kwa mipango yako. Mungu anakwambia wa anakhtartuka, nimekuteua wewe uje, na kama nimekuteua fastami lima yuha, kuwa makini Mungu anayokwambia uyafahamu ili uweze kufaidika, usiondoke huna kitu. Sawa eh? Sababu umeteuliwa. Sasa neema hii ya kututeua Mwenyezi Mungu tusiifanyie maskhara. Hii ni neema kubwa, na tulizungumza pia katika njia ya majazi. Musa alipofika pale aliambiwa fakhla'na alaika, Musa vua viatu vyako. Musa alikuwa na viatu. Kwa nini aliambiwa avue? Innaka bilwadi lmuqaddasi tuwa, wewe uko katika jangwa takatifu. Nakwambia na wewe mwanadarasa mwenzangu, fakhla'na alaika, vua viatu vyako. Viatu ninavyokusudia mimi kwa majazi, sio vile ulivyovua kule. Kama una cheo chako, kama una kazi yako, ndiyo iliyokuleta hapa. Kama una nafasi yako, ndiyo iliyokuleta hapa. Baba yangu, hiyo nafasi yako weka kule kwanza. Fastami'i lima yuha, yasikilize maneno ya Mungu kwanza, anataka azungumze na wewe. Unanielewa?
Usije na cheo chako humu kinaweza kikakufanya kibri. Anasema pale si shaharani. Haya maneno ya Mungu, cheo chako acha nje kwanza, fastamie lima yuha. Unaelewa? Tayib. Yadhribuna wujuhahum, wanawapiga nyuso zao, wa adbarahum, na migongo yao, wadhuku, alafu wanawasibabi wanawambia onjeni adhaba alhariqi, adhabu ya kuungua. Aidhuku ya maashara alfajarati adhaba nnari almuhriqa, wa hadha bisharatun lahum biadhabi alakhira. Hapa ndio wanapewa bishara kwamba wanakokwenda si salama, kuna adhabu tupu. Dhalika, Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala kama anatuweka wazi isije ikampitia mwanadamu. Kwa nini wanaadhibiwa hawa hivi? Mboni mateso juu ya mateso, manyanyaso juu ya manyanyaso. Allah anakwambia nini? Dhalika, mateso hayo, adhabu hizo na kama hizo, moto huo, bima qaddamati aidihim, kuna makosa wametanguliza kuyafanya. Sio kwamba Mungu anawadhulumu. Bima qaddamati aidihim, albau bau sababia, bisababi ma qaddamu fil hayati dunya, kwa sababu ya yale walioyatanguliza duniani. Yale utakayoyafanya hapa ndiyo utakayoanza kukutana nayo wakati wa kuvuliwa roho, eh? Saaltu dara tukhbiruni anil ahbabi ma faalu faqalat li aqama alqaumu ayyama faqad rahalu faqultu aina atlubuhum wa ayya manazili nazalu. Alafu ayya manazili manazu, alafu anasema katika ule beti unaofuata fil quburi fanu, fil quburi fanu, wameondoka wale rafiki zetu, wameshakuwa ndani ya makaburi duniani, wametoweka. Laqad wallahi ma amilu, huko kaburini yale walioyafanya duniani ndio walioyakuta. Kwa hivyo usifikiri hapa utakuwa unakula mabangi yako, unakula unga wako, unafanya zinaa zako, unafanya liwatwi zako, alafu kalale pema peponi kuombee ng'oo. Haikubebi kalale pema peponi. Mwalimu hata ubebwe katika zulia la njano baada ya jekundu, wallahi alikusaidii. Kama hukufanya matendo mazuri, bebwa na helikopta kupelekwa pale kaburini, hutosaidiwa chochote. Sawa eh? Ehe. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata wallah. Wa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'awa. Ukijifanya twaghia, ukenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu, aljahima hiya almaawa, jahimu ndiyo makazi, huna mahala pengine pa kwenda. Hizo nyingine zote nyimbo tu hizo, kalale pema, kamanda wetu, mkubwa wetu, mpenzi wetu. Umefahamu? Kitakachokupeleka pema ni kuishi na taa za Mwenyezi Mungu, ni kuyaepuka makatazo ya Mwenyezi Mungu, kuwa na cheo utakachokuwa nacho, lakini kwanza usiache kumuogopa aliyekupa cheo. Sawa? Kuwa na cheo utakachokuwa nacho, lakini usimuogope aliyekupa cheo. Aliyekupa cheo tunakusudia sio mwanadamu, aliyekupa cheo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kuna mtu mteule wako aliyekuteua, huyo kawakilishwa tu na Mwenyezi Mungu, huyu nataka afike hapa. Aliyekuteua ni Allah. Katika nafasi ulionayo muogope Allah, yeye ndio anayeweza kukuporomoa wakati wowote. Sawa eh? Tayib. Dhalika bima qaddamat aidihim, mateso yanayowafika ni kwa sababu ya maasi na makosa yaliyofanywa na mikono yao. Imetajwa mikono kwa sababu ndiyo yenye harakati nyingi za mwanadamu.
Sio maana yake dhambi nyingine zilizofanywa na viungo vingine hazichukuliwi hatua, hapana. Lakini mikono ndiyo sehemu kubwa ya maisha ya mwanadamu. Kwa hivyo bima qaddamati aidihim, ay dhalika aladhabu bisababi kasbatihim, sababu ya uchumaji wao, minal kufuri wal athami. Wa anna Allaha, na hakika ya Mwenyezi Mungu ifahamike, wa anna Allaha laisa bidhallamin lilabid, Mwenyezi Mungu hana sifa ya kunasibika na dhulma, ya kuwadhulumu waja. Utalipwa kile ulichokifanya. Kama tazrau tahasudu, utachopanda ndicho utachovuna. Huwezi kupanda mpapaye ukavuna maembe, sawa eh? Wewe hutaki kuswali, unangoja Ramadhani, na ukiingia kaburini adhabu ziendelee mpaka iingie Ramadhani. We akili unayo? Umefahamu eh? Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi al-Qudusi aliyoipokea kutoka kwa Mola wake anasema, inna Allaha yaqulu ya ibadi, Allah anasema enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi nimeiharamisha dhulma dhati yangu, wajaaltuhu bainakum muharrama, na Allah anasema nimejaalia msidhulumiane, ni haramu kudhulumiana, haramu mtu kumdhulumu mwenziwe. Fala tadhalamu, msidhulumiane ya ibadi. Hiya a'malukum uhsiha, hayo matendo yenu mnayoyafanya mimi ninayahifadhi, lakum, kwa ajili yenu. Faman wajada, atakayekuja kukuta khairan, akakuta thawabu, akakuta neema, basi faliyahmadillaha, huyo amshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumtunzia matendo yake mema. Lakini waman wajada ghaira dhalika, atakayekuta malipo siyo mema, fala yalumanna illa nafsahu. Ukienda siku ya Kiyama ukakuta mambo si mazuri, usidhani labda kwamba wewe umedhulumiwa haki zako, hakuna. Utalipwa ulioyafanya mwenyewe. Na angalia unataka ukalipwe nini mbele za Allah subhana. Ukisha kukijua unachokitaka alafu fanya. Taibu, laisa bidhallamin lilabid. Na katika upande wa lugha neno dhallam laisa lilmubalagha, hapa kwa upande wa Allah haikuja katika maana ya mubalagha, hapana. Wa innama hiya linnisba, imeletwa hapa kwa upande wa nisba tu, ay laisa mansuban ila adhulmi, Mungu hanasibishwi na dhulma. Faqad intafa aslu dhulmi anhu ta'ala, imekanushika asli ya dhulma kuepukana na Allah subhana. Fatadabbaruhu, fahamu vizuri mwanadarasa mwenzangu. Naam, kadaa bi ali Firauna, mwenendo wa hawa makafiri wa Maka, mwenendo wa makafiri wa Tanzania, mwenendo wa makafiri wa Zanzibar, kadaa bi ali Firauna, hautofautiani na mwendo wa makafiri wale akina Firauni na watu wake. Makafiri ni hao wao tu, tunafahamu eh? Mwendo wao ni mmoja. Kadaa bi ali Firauna walladhina min qablihim, na wale waliotangulia kabla ya Firauni, mwendo wao ni huo huo. Ai daabu haulai lkafara fil ijrami, katika kufanya makosa, yani amalahum wa tariqahum, matendo yao na njia zao, alladhi daabu fihi, ambazo wamezizoea na kupita, kaamalin wa tariqi ali firauna wa man taqaddamahum min alumami kaqaumi nuhin wa adin wa thamud fil inadi watakdhibi walkufri walijram. Makafiri wote ni hivyo hivyo tu, toka wakati wa Nuhu, toka wakati wa Hudi, toka wakati wa Thamudi na wengineo. Ukafiri ni ule ule na mambo yao ni yale yale.
Tunakwenda pamoja eh? Wote hao kafaru bi ayati llahi, wamezikufuru aya za Mwenyezi Mungu. Na wenye kuzikufuru aya za Mwenyezi Mungu ndio wanaitwa makafiri. Na katika kuzikufuru aya za Mungu hakutarajii lazima ziwe nyingi. Hata ukiikanusha aya moja ya Mwenyezi Mungu wewe ni kafiri. Umefahamu? Hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a ulaika alladhina kafaru biayati llah. Wanapinga, wanakwenda nazo kinyume aya za Mungu, hawataki kuishi na aya za Mwenyezi Mungu. Hata kama utawaona wenyewe wanafanya matendo yanayoonekana kuwa ni mazuri, lakini hao dhalla sa'yuhum, mwenendo wao siwo mbele za Mwenyezi Mungu, wamekula hasara, hawana kitu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndo anatuambia kadaa bi ali Firauna, mwenendo wa makafiri wa zama zetu kama mwenendo wa makafiri wa wakati wa Firaun, walladhina min qablihim, na makafiri waliotangulia kabla hata ya Firauni. Kafaru bi ayati llah, walizikataa aya za Mwenyezi Mungu. Kwa kuzikataa aya za Mungu, fa akhadhahumullahu bidhunubihim, Mungu akawachukulia hatua kwa sababu ya makosa yao. Dhalika bi anna Allah, ndiyo eh? Fa akhadhahumullahu bidhunubihim. Kwa nini? Inna Allaha qawiyyun, Mungu ana nguvu. Mungu ana nguvu, qawiyun, ana nguvu, shadidul iqab, alafu ni mkali wa mateso. Shadidul iqabi, mateso yake Mungu ni mazito, hayawezekani. Mwenyezi Mungu anawachukulia hatua. Ndio kule wajaa Firaunu waman qablahu walmu'tafikatu bil khati'a fa'asau rasula rabbihim. Kilitokea nini? Fa akhadhahum akhadhatar rabia, Mungu aliwachukulia hatua kali mno. Alafu akatwambia inna lamma tagha almau hamalnakum fil jariya, maji yalipokuwa yamepindukia kawaida duniani, nyie mliomo msikitini tuliwabeba katika jahazi ya Nuhu. Hamalnakum fil jariya. Kwa nini? Linaj'alaha lakum tadhkira, tumelitaja hili kwenu nyinyi iwe ukumbusho. Ukitaka kwenda kinyume na amri za Mungu useme hey, kama si babu yangu wa 1000 kummuamini Nuhu kuwa mtume wa Mungu nisingekuwepo mie. Ushafahamu eh? Tadhkiratan wa ta'iyaha udhunu wa'iya. Lazima matokeo yaliyotokea tujifunze, na wenye akili wanasema mtu hujifunza kwa tukio lililompata mwenzake. Tuko pamoja eh? Tayib. Inna Allaha qawiyyun, inna Allaha qawiyyun shadidul iqabi, ndivyo. Tayib, ay qawiyul batshi shadidul adhabi la yaghlibuhu ghalibun, hakuna wa kumshinda Allah, wala yafutuhu haribun, wala hamkosi atakayejaribu kukimbia. Hakuna anayeweza kukimbia akakoswa na Mwenyezi Mungu eh? Katika hadithi al-Qudusi anasema man lam yarda biqadai wa lam yasbir ala balai wa lam yaqna bi'atai, alafu ndio falyakhruj min tahta samai, na atoke chini ya mbingu yangu, atoke chini ya mbingu yangu, basi nitamuacha mie huko. Lakini kama huko hapa chini ya mbingu ya Mungu, lazima uishi anavyotaka Mungu, na usipoishi anavyotaka Mungu utakiona cha mtema kuni. Tumefahamiana eh?
Kwani siku zenyewe nyingi kuna watu walikuwa jeuri wakafanya fujo, miaka ikazunguka mara mbili tu, nywele zikaanza kubadilika, ngozi zikaanza kuwa nyepesi, hata wakitafuta brichi kutengeneza sura haikubali tena. Umefahamu eh? Baada ya kutembelea miguu miwili wakaongeza na bakora nzuri nzuri zile za kuchonga safi, mwenyewe anafanya kama ndio fashion, kumbe ndio anatafuta msaada hivyo. Mwisho hata ile kuinyanyua hawezi tena, ili anyanyuke watu wamnyanyue. Sasa hapa sio mahala pa kufanya jeuri, ikiwa kila siku kama alivyosema Mwenyezi Mungu, la tarkabunna, unatoka hali moja kwenda nyingine, unatoka hali moja kwenda nyingine. Jeuri ya nini? Tunaendelea. Dhalika, mazingira tunayoyaona katika dunia, hali unazidi kuwa mbaya ya kimaisha, amani siku zote inatoweka. Anasema Allah, dhalika, hayo, bi anna Allah, ni kwa sababu Mungu lam yaku mughayyiran ni'matan, hakuwa mwenye kubadilisha neema, an'amaha ala qaumin, ambayo aliwaneemesha watu, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka hao watu wabadilishe ile akida iliyomo ndani ya nafsi zao. Wakibadilika na Mungu anawabadilishia. Tumefahamiana? Wama aswabakum min musibatin fabima kasabati aidikum, ukiona tatizo lolote limekufika jua wewe ndiyo sababu. Inawezekana hutaki tu kuambia watu lakini ukiona tatizo limekufika jua wewe ni sababu. Wama aswabakum min musibati, hakuna lolote litakalowafika, fabima kasabati aidikum, eleweni nyinyi wenyewe ndiyo sababu. Kama leo tunaambizana mboni mvua hazitulii, kama leo tunaambizana mboni joto hazipungui, kama leo tunaambizana mboni hatuvuni katika mashamba yetu, fabima kasabati aidikum, ni nyinyi wenyewe, ni nyinyi wenyewe, msimtafute mchawi. Aya nyingine subhanahu wa ta'ala anasema wama asabaka min musibatin famin nafsika, lolote likikufika katika msiba, jua hilo linatokana na wewe mwenyewe, ndiyo chanzo, wewe ndio ulioliwekea miundo mbinu. Na katika Suratu Ra'd Allah mtukufu anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wao wenyewe wabadilike. Wa idha arada Allahu biqaumin su'a, na Mungu akitaka sasa kuwapelekea watu baya au adabu, fala maradda lahu, hakuna kinga yoyote inayoweza kusaidia. Mungu akitaka kuleta adhabu fulani, hakuna kinga yoyote inayoweza kusaidia. Tumefahamiana? Tai, hakuna kinga hiyo inayoweza kusaidia. Anasema hivyo subhana, wama lahum min dunihi min walin, wanadamu kinyume na Mwenyezi Mungu hawana wa kumtegemea wala hawana mahala pa kukimbilia. Watu wakitaka salama warudi kwa Mwenyezi Mungu. Tatizo liko hapa, nani anayesimama kutushika mkono, kutuonyesha njia ya kuturejesha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sehemu kubwa dunia inatushika mikono kutuweka mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huo ndio mtihani. Hii dunia tunayoishi, tunaizungumza dunia inafanya kila iwezalo kutuweka mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutampata nani atakayeweza kutukusanya, kuturejesha tena kwa Allah Subhana na kwenda kumuomba samahani? Hilo ndiyo tatizo. Tayib, dhalika bi anna Allah lam yakun mughayyira ni'matan An'amaha ala qaumin, ay dhalika alladhi halla bihim, ilo lililowashukia kama shida, kama maradhi, kama mateso, kama adhabu, bisababi anna Allaha adala fi hukmihi, anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu Subhana adala fi hukumihi, amefanya adal katika hukumu yake. La yughayiru ni'matan an'amaha, habadilishi neema ambayo Allah ameineemesha ala ahadin illa bisababi dhambi irtakabahu, isipokuwa ni kwa sababu ya dhambi aliyoifanya. Wa annahu la yubaddilu ni'mata binnaqama, Mungu habadilishi neema kwa nakama, bali ukifanya madudu ni wewe mwenyewe ndio utakayosababisha neema hiyo ikutoke. Kwa mfano, mtu yuko kazini, kapewa kazi mwaka mmoja, ashajenga nyumba kuanzia Fuoni mpaka Makunduchi, katika kila mtaa hapo kati ana nyumba yake ya milioni 300. Ukifika mwaka wa pili, yule aliyemteua akimwambia akaa pembeni, hivyo kuondolea pale kasababisha nani? Si yeye mwenyewe. Na mimi wallahi ninapendekeza wale wezi wote ingelikuwa tupate salama baada ya kuambiwa pembeni kaa, na kila kibanda alichokijenga katika kipindi kile kirudi katika serikali. Lakini kinyume na hivyo, maadamu anafukuzwa tu, kashajenga nyumba zake 200 na pesa zake bilioni 20 kashaweka huko, wenyewe naita visenti, wataiba tu. Umefahamu eh? Wataiba tu. Hofu ya nini? Nasema ukikaa miaka 5 kama hukutoka na kitu, wewe mpumbavu. Wataiba tu. Wa anna Allaha samiun alim, Mwenyezi Mungu anasikia, anasikia maneno, lima yaquluna, yale wanayoyasema, alimun bima yafalun. Kada abi ali Firaun, tabia walizonazo makafiri wa leo ni kama tabia na mwenendo waliokuwa nao mafarao, mafirauni, walladhina min qablihim, na waliotangulia kabla yao. Kadhabu biayati rabbihim, kosa lao kubwa la kwanza kuzikadhibisha aya za Mola wao. Hili ni kosa kubwa kabisa eh? Kararahu, amelirejea neno hili liziadati tashni'i wa taqbihi, kwa sababu ya kufananisha, kufahamisha kwamba hili sio jambo zuri kuzikataa aya za Mungu. Watu wakiamua kuishi nje ya aya za Mungu, ilo wanalofanya ni jambo hatari. Leo dunia hukumu za Mungu zimewekwa huko, hazina kazi. Watu wametengeneza hukumu zao, maelekezo ya Mungu yamepewa nafasi ndogo sana. Hata masomo ya dini leo kwa sie katika nchi za Waislamu wengi yamekuwa nafasi yake kama masomo ya tuition. Yale yasiokuwa masomo ya dini ndio yenye kipaumbele. Kule kwetu bara sasa hivi imefika mahala vyuo vinasomeshwa baada ya swalati al-magharibi. Kwa nini? Watoto wanatoka kwenda skuli saa 1:30 wawe washafika skuli, wanarudi shekhe saa 11. Hivi huyu mtoto kutwa nzima anasomeshwa kwa akili zipi? Mpaka mchana kutwa wote huo anaweza kusoma? Lakini liko jambo nyuma ya panzia. Lipi? Allah analijua, lakini wallahi haingii akilini kwamba mtu aanze kusoma saa 1 asubuhi mpaka saa 11, atawe na akili kiasi gani hawezi kusoma hivyo. Lakini ndo wanarudi hivyo. Basi wazee wamekaa katika vijiji vingine, maana vijiji vingine havina hata chuo chenyewe, lakini katika vijiji vingine vyuo vinasomeshwa kuanzia magharibi pale mpaka saa 3 ndio watoto wanarudi. Sasa masomo ya tuition hayo, shafahamu eh? Zamani ilikuwa kule kwetu darasa la 7 mpaka uchaguliwe sasa kwenda kidato cha 4. Ilikuwa mwisho darasa la 7, alafu unaambiwa umechaguliwa au hujachaguliwa. Mungu amrehemu Mzee Mwinyi ndio alokuja kubadilisha mambo, angalau na wandengereko nao sasa hivi wanasoma wanafika vidato. Umefahamu eh? Lakini ilikuwa mtu kupasi hakuna mpaka uchaguliwe bwana wewe. Sasa ilikuwa darasa la 7 wengi wanafeli, kwa hivyo wakapata nafasi ya kwenda kusoma masomo ya dini.
Sasa hivi unakwenda mpaka form 4, form 4 wenyewe upati, lakini unafika form 4 kwa kule bara, mtu anaanza darasa la kwanza wakati mwingine ana miaka 10, ana miaka 9. Ushafahamu? Akimaliza form 4 ana miaka mingapi? Kashakuwa na ndevu, mtu ashakuwa anafikiria kuoa, ukamwambia nenda ukasome chuoni, atakwenda. Qur'ani inapotea, inapotea, inaondoka.